Umeanza kwa kuwatupia madongo kwamba nini kimewaponza?
Jezi zimewaponza.
Kwa nini unasema jezi zimewaponza?
Bado tuna hasira nao zile tano walizotupiga. Bado tuna hasira nao.
Zinawauma.
Mno. Yaani sio kidogo.
Kwa hiyo kila ukikutana na rangi hiyo unatamani kulipa kisasi.
Yaani nariji na hizo rangi.
Na kweli?
Ndio maana wamepigwa sita leo sababu ya hizo jezi.
Na kama umepona pona au?
Yaani kwanza lengo letu lilikuwa 10. Yaani sio hizo sita. Yaani hizo sita wamebahatisha tu. Ila lengo zilikuwa 10 7 tuwapige.
Mbona naiona jezi kwa mbali ya njano hii?
Hapana, hii ni form 6 wala sio kuvaa Yanga hata siku moja.
Sio jezi ya Yanga hii.
Hakuna, hakuna. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maisha. Mwanachama hayo wakapo na magoli wala sina pressure.
Oya, hiyo sio rangi yenu hii. Hii.
Ni form 6.
Hamna form 6, form 6.
Sio rangi yenu.
Haina shida.
Form 6 hiyo.
Hii ni form 6 babu, sio wazi.
Uliposema imewaponza nikajua naye ndani una.
Hapana, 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 ni form 6.
Ni form 6 bana.
Kwa hiyo dozi hii ndio kima chao.
Yaani kwanza sio kima chao. Yaani itakiwa pigo 10. Sema bahati tu. Yaani bahati, yaani umeponea chupu chupu tuseme.
Bahati au wafungaji wenu?
Bahati yao wao.
Sio wafungaji wenu tatizo.
Hamna. Sio kile kikosi tulichoanza. Sawa, sawa. Ni wabenchi wale wote. Sawa. Asilimia kubwa.
Fred anapeleka mipira nje tu Fred.
Bwana kafunga bwana, kafunga bwana.
Kawaida bado. Sikafunga.
1 kwenye 7.
Hamna nini kwa sina mchezaji kukosa, mtaka kakosa juzi, kakosa Haaland mechi, Chelsea kafungwa juzi goli moja.
Sio shida. Sikafunga.
Wachezaji Chelsea kosa goli 10 ukihesabu mechi ya finali kwa bao Wembley.
Kwa hiyo Fred kukosa sawa tu.
Ndio aina mchezo ulivyo mchezaji, mchezaji lazima ukose.
Nafasi 7 unapata 1.
Hakuna never, sio nafasi 7 never. Hakuna. Hakuna mchezaji kama mtu anajua mpira. Mchezaji kukosa magoli ni jambo la kawaida. Mimi nacheza mpira shehe. Mimi nacheza DJ daraja 4 kasoro Premier tu. Wakina Hamdi Saidi wananijua. Kwa mchezaji kukosa goli au kukosea ni jambo la kawaida. Na mchezaji anapokosea magoli usimtoe. Unapomtoa unazidi kumtoa mchezoni. Ndio maana kocha Simba akamwacha mpaka dakika ya 78 akafunga akamtoa, akaingia nani? Papa Jobe, Jobe naye akafunga.
Huyu atawavusha kweli huyu?
Simba na wachezaji wengi, Simba tegemea Simba tegemea mchezaji mmoja ndugu yangu. Simba ina wachezaji wengi sana, wengi lulu. Leo tunaanza wachezaji wale kigeni, Sadio Kanouté na Fredi, wamebakia wote wa Tanzania wote, kuanzia Shimanula mpaka mbele. Wawili tu kigeni wacheza.
Sasa Fredi na Jwaneng Galaxy atawavusha Fredi.
Nimekwambia hivi shehe, narudia tena, Fredi ni mchezaji. Ukisikiza redio Wasafi hii hapa inapotosha Tanzania. Ndio maana Tanzania mpira tunazidi kupotea. Waandishi wa habari wengi hawajui mpira, wapo kishabiki.
Tuelekeze sasa.
Nimekwambia hivi, waandishi wa habari wengi, waandishi wa habari wengi kama nyinyi, ndio maana waandishi wa habari wengi waseme kuna taaluma.
Tuelekeze mpira sasa.
Ndio maana marehemu Magufuli wa jina langu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema waandishi wa habari sio kuna taaluma yako. Waandishi wa habari wachambuzi wa Tanzania kwa tatu tu, marehemu Kashasha na Amri Kema cheza mpira, mwingine nani, kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT Ali Mayai, walibakia wengine sio wachambuzi. Kidogo ni Jemali Saidi na Saleh Jembe wanachambua mpira, lakini wengine walibakia wanakaa kiushabiki zaidi, wanapewa bashaka.